Ni kitu gani ambacho pengine kilipelekea afisa huyo ambaye ni miongoni ama ni mmoja kati ya tume ya uchaguzi pale nchini Kenya?
Lakini Eugene, unadhani yani kwa haraka haraka pengine kwenye kuwaza kwako pengine uchaguzi unaweza kurudiwa Kenya?
Inawezekana kwa sababu tayari Raila amesema kwamba yeye kwa upande wake hajakubaliana na matokeo na anaenda mahakamani.
Lakini ukumbuke ya hiyo sio kauli yake ya kwanza kwenda mahakamani, ishawahi kwenda, ndio maana kauliza, je, wewe unadhani uchaguzi unaweza ukarudiwa tena?
Kwa hiyo Inawezekana ukarudiwa kutokana na hivi visa ambavyo vinaendelea na majibu yake bado hatujafahamu kuhusiana na wale maafisa wanne.
Vinavyoendelea kujiri.
Kwa nini wanasema ya kwamba inawezekana matokeo yaliyotangazwa sio, lakini huyu aliyefariki pia watu tupo katika sintofahamu kwa nini.
Kwanza kabisa, yani tume kama tume, mimi siku zote ninavyojua tume wanakuaga ni kitu hiki kimoja. Sasa kama kunatokea mtafaruko ndani ya tume, watu hawa yani hawawi kitu kimoja.
Kuna wengine wanakubali, kuna wengine wanasema hapana.
Sasa kwa nini wanasema hapana na wengine wanasema ndio? Sasa wao wenyewe wanapaswa kukaa chini na kuchunguza kwamba ni kipi ambacho pengine labda kilifanyika ndani ya tume.
Haya bana, kwenye Busy Traffic tunaungana na mwandishi kutokea Sauti ya Amerika VOA, anazungumzia kuhusiana na tukio hili ambalo limeripotiwa na huyu mwandishi.
BT Busy Traffic.
Imekuwaje?
Kwa hakika habari zimetoka leo asubuhi, ni vigumu kuweza kuchambua na kujua, manake mambo ni mengi. Imeonekana kwa bahati mbaya imejitokeza kando tu, ni katika vyombo vya habari ambapo tumeona kwamba dada zake ndio wameweza kutambua mwili wa huyo jamaa. Yeye ni mmoja kati ya baadhi ya watumishi wa IEBC, yani tume ya uchaguzi, waliotoweka baada ya uhesabu za kura. Huyu bahati mbaya alifariki. Kuna mmoja hapa Nairobi vile vile alikuwa ametoweka, lakini jana akatokeza. Kwa hivyo inaonekana ni kwamba huenda palitokea mauaji, hatuna hakika, lakini watu wanachunguza, lakini watu hawazungumzii sana. Wengi wanasubiri kuona Raila atasema nini, kwa sababu muhimu Raila msemo wake ndio unaweza kubadilisha kila kitu hapa Kenya.
BT Busy Traffic.
Haya, Raila amezungumza na Raila akubaliani na matokeo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri hatua ambazo zitafuata ni mahakama hapo. Na mahakama sasa ndio itatoa tamko husika kwamba je, matokeo yalikuwa ni halali au sio halali, na kama sio halali basi uchaguzi utarudiwa. Umeona?
Kama ni halali, lakini
Kama mahakama itasema ni halali basi Ruto ataendelea, lakini kama watasema sio basi uchaguzi utarudiwa.
na hapo hapo kwenye uhalali ambao ukipitishwa na mahakama tu, ambapo tunasubiria pengine kama ikisikilizwa hapo. Kwanza kumbuka William Ruto atakuwa na kipindi kigumu.
BT Busy Traffic.